What's up my beautiful people, it's me again George's Kitchen, na leo nimewaletea video nzuri sana. Video hii utajifunza namna kupika banana bread ama keki ya ndizi. Kama unavyoona hapo katika mahitaji yangu, na haya ndio mahitaji yangu yote, lakini hapa nilisahau kuweka mayai. Okay? Kama unavyoona hapo nina siagi ama Blue Band ama Prestige. Mimi nimetumia Prestige, nimeiyeyusha gram 150. Unga wa ngano nimetumia Azam gram 300 kamili. Umeona, afu unga wetu tumeuchekecha vizuri kabisa kabla hatujaupima. Na nitatumia sukari gram 150. Na sukari pamoja na siagi vinafanana gram, kwa hiyo usibabaike kuona vyote vinafanana. Alafu nitakuwa na baking powder, nimetumia hii ya Zesta. Kwa sababu gani nimetumia hii? Hii baking powder imekuja na bicarbonate of soda. Ukiangalia kwenye ingredients zake ama mahitaji waliotumia kutengeneza hii baking powder, unakuta kuna acid sodium, alafu kuna bicarbonate of soda, alafu kuna cornstarch. Hii bicarbonate of soda ndo tunahitaji hasa hasa. Kwa hiyo hapa tutatumia kijiko kimoja cha chakula, na kama huna hii unaweza kutumia baking powder kijiko kimoja na nusu cha chai, alafu na baking soda nusu kijiko cha chai. Nitakuwa na cocoa powder robo kikombe, na hii ni dark ile cocoa powder ambayo unaweza kupata kwenye maduka ya keki. Alafu tuna flavor chocolate, kama huna unaweza kutumia ya vanilla. Alafu nina ndizi tatu kama unavyoziona hizi hazijawa zile zimeiva sana, lakini ni vizuri utumie zile ambazo zimeiva sana. Umeona? Kama unavyoona hapo nitamenya ndizi zangu vizuri, alafu nitaziweka kwenye bakuli, alafu nitazimash, yani nitazibonda bonda kama hivyo unavyoziona. Video ama clip ya hii wakati na bonda bonda naona imepotea screen record. Kama unavyoona hapo nitaibonda bonda vizuri hivyo, na ikiwa kama hivyo tayari kwa kuendelea na hatua nyingine. Nitaweka sukari. Yani ukishamaliza kubonda bonda zile ndizi zako, alafu utaweka sukari, alafu utaweka na mayai matatu. Niliwaambia nilisahau kuweka mayai pale kwenye mahitaji yetu. Kwa hiyo utapasua tu mayai yako vizuri, alafu utaweka yote. Then nitaanza kuchanganya kwa kutumia mwiko ama spatula. Na hii keki kwa leo, mahitaji, yani keki yetu ya leo hatutotumia mashine yoyote. Kwa hiyo ni sisi tu upikaji wetu, na tuone je, kwenye keki zetu tusipotumia mashine itakuwaje, ili kukusaidia wewe ambaye huna mashine kupika keki yako nzuri nyumbani na ikatoka vizuri. Kama unavyoona hapo nimechanganya vizuri, nitaweka sasa ile siagi ambayo tumeiyeyusha. Unaweza kutumia mafuta ya kupikia, lakini yasiwe na ladha, yani yasiwe na harufu kama labda alizeti, maana alizeti inakuwa na harufu fulani hivi. Hakikisha usitumie mafuta ya alizeti, labda utumie ile special ambayo tayari imeshapakiwa, hayana harufu kabisa. Utachanganya vizuri kama hivyo, na utaweka sasa flavor. Mimi nimetumia chocolate kama nilivyowaambia, unaweza kutumia vanilla, ya ni wewe tu. Alafu nitachanganya tena vizuri. Hii ladha inakuja na rangi yake, kwa hiyo kama unavyoona hapo utachanganya vizuri na uwe makini kwenye cocoa powder, usije ukazidisha. Baada ya kuchanganya vizuri, utaweka unga wa ngano. Hakikisha umeshachekecha ili kutoa zile particles ndogo ndogo, uchafu uchafu leo kwenye unga, unaweza kukuta umenunua kwa mangi. Kama unavyoona hapo nitaweka na cocoa. Kwanza cocoa nimeigawa kwanza nusu, afu nitaweka nusu baadaye kidogo. Nitaweka na baking powder kijiko kimoja cha chakula. Nimewaambia kama huna baking powder, yani baking powder hii ya Zesta, unaweza kutumia baking powder yako ya kawaida kijiko kimoja na nusu, afu utaweka na baking soda kijiko nusu cha chai. Alafu utakoroga vizuri hiyo, afu utaongeza na ile cocoa. Kwa sababu gani nimeweka kidogo kidogo? Kwa sababu ile nilivyoweka flavor ilikuwa ina rangi, kwa hiyo nikawa nahofia isije ikawa imezidi rangi kwenye keki yetu. Nitapakaza mafuta kwenye chombo changu ama siagi, alafu nitanyunyizia na cocoa powder. Kwa sababu gani nimenyunyizia cocoa powder? Ukiweka unga wa ngano ukipika keki yako ukitoa inakuwa ina rangi kama nyeupe nyeupe, kwa haitoleta muonekano mzuri. Ukiweka cocoa powder inazidi kuwa dark keki yako, kwa hiyo inakuwa perfect. Nitaweka mchanganyiko wangu wote kwenye baking tin hii. Nitawaandikia hapa ni inchi ngapi hii baking tin, alafu nitasawazisha vizuri hivyo. Na hapa oven langu liko tayari, nimepreheat kwa moto wa 180 kwa dakika 10. Utapiga piga vizuri hivyo kabla ya kuweka kwenye oven. Unaweza kutumia jiko la gas kuoka ama jiko la mkaa, na video zangu nyingi sana za kupika keki kwenye jiko la mkaa ama kwenye gas. Nitaoka kwa moto wa 180 kwa dakika 60 ama lisaa moja. Umeona, na inategemea na oven lako setting zake. Umeona, mtu mwingine anaweza kawa na ile oven ndogo ama kubwa, kwa settings zinakuwa tofauti tofauti. Utapitisha kisu kiasi kama hivyo, utaacha kwa muda keki yako kwenye chombo kama dakika 3 hivi, alafu utatoa sasa, utaweka kwenye cooling rack na kuiacha kama dakika 10. Basi keki yangu nitaikata. Sikusubiria ipoe sana kwa sababu harufu ilikuwa nzuri na nilikuwa na shauku sana kula keki yetu ya ndizi. Hii keki ni mara yangu ya kwanza kuipika, sijawahi pika keki hii, na ndio maana nilikuwa na shauku sana kuionja hii keki, ina ladha gani na ikoje. Unajua ukionja mkono wako inakuwa vizuri zaidi. Kama unavyoona hapo, nitakata slice kama hivyo. Keki ni laini sana, keki imechambuka vizuri na keki ni tamu. Hata kama huna mixer unaweza tukatumia mwiko kukoroga keki yako na ikatoka vizuri. Comment hapa chini kama umejaribu pishi hili, uniambie ikoje. Asante sana kwa kusupport channel hii, nawapenda sana sana sana. Kama umependa video hii usiache kulike, comment na share kwa marafiki, subscribe kama we ni mpya. Nawapenda sana na nawatakia siku njema. Bye bye.